Hello ndugu zangu wadau wa ufugaji wa samaki, kwa majina naitwa Maneno D Komba. Leo nilipenda kuendelea kuwapa maelekezo namna gani ya kufanya ufugaji wa samaki pasina gharama kubwa, kwa gharama ndogo kabisa. Kama tunavyoweza kuona, hili ni bwawa ambalo ni bwawa lina mita 4 kwa 12, lakini pia kuna hili lina mita 8 kwa 13. Sasa napenda kusema nawahamasisha, narudia kuhamasisha tena, kwa wewe ambaye mtaji wako ni mdogo, hauna pesa ya kueleweka na unatamani ufuge samaki, ni vyema sana sana ukanisikiliza mimi, utapata matokeo mazuri sana. Lakini ukisikiliza maelekezo ya mtu ambaye hajapitia maisha magumu, hajapitia changamoto za aina yoyote kimaisha, huwezi kufanikiwa. Utaweza ukaona hapa, hii ni turubai, lakini imevumilia jua, imevumilia shida zote, lakini maji bado yamekaa. Kwa sababu nakumbuka niliposti mwezi wa 12 kwenye tarehe 5 au 4 hivi mwanzoni ninaonyesha, lakini watu wakabeza kusema bwana, turubai hizi hazitaweza kuvumilia kubeba mzigo wa maji, kisha zitachanika kutokana na hali ya jua itakavyokuwa. Unaweza ukaona huku juu tumefikia vizuri, lakini hizi turubai hapa ukiangalia hapa yalipoishia maji ndo zitaweza kuchakaa kuanzia hapa kuja juu, lakini ndani ya maji haiwezi kuoza hata siku moja, kwani maji yanasaidia sana kufanya turubai isiweze kuoza. Mfano mdogo tumeweka samaki wetu toka mwezi wa 12 na wanaleta matokeo mazuri, tukahamasika tukaongezea bwawa jengine hapa, kwa maana linatoka bwawa linaingia bwawa, outlet yetu tutawekea hapa, kwa bado mifumo hapo inaendelea kuwekwa sawa. Kwa maana sisi tunachokifanya tunanunua kwa bwawa, kama tunanunua turubai letu moja lenye mita 6 kwa 16 tunalitandika hapo, ufugaji unaendelea. Kama unavyoweza kuona humu kwenye vizimba namo mna samaki ambao tayari wamewekwa na majani yetu yale tuliyohamasisha tuwe tunatumia kulishia samaki yapo hapa, na samaki wetu wanaendelea kula. Lakini vile vile unapotengeneza bwawa la aina hii ni vyema sana ukaweka ukoka wa namna hii. Ukoka huu unasaidia sana kutunza turubai lako, lakini vile vile hata kwa chakula cha samaki wako, maana utakaoingia ndani samaki wanakula, lakini utaishia kuwa humu pembezoni kwa ajili ya kulinda turubai lako. Kwa leo ndugu zangu, naenda kusema naomba niishie hapa. Tuhamasike, tufuge. Ufugaji wa samaki unalipa, lakini kama huna pesa ya kutosha nitafute ili niweze kupatia mbinu za kufuga samaki kwa gharama ya chini kabisa, uachane na zile gharama za juu sana. Ukishapata faida ndo anze kukimbizana na yale magharama makubwa makubwa, lakini mwanzoni hata kama kamtaji kako kadogo, mimi nitakupatia mbinu gani uweze kufuga samaki. Asante sana, karibu sana. Kwa majina naitwa Maneno D Komba. Asante.